Takribani watoto 8 waliofariki siku ya Jumamosi wameuawa na ndege zisizo na rubani usiku wa kuamkia katika mtaa wa mabanda unaodhibitiwa na genge katika mji mkuu wa Haiti Port. Akizungumza na shirika la habari Associated Press siku ya jana Jumatatu Septemba 22 mwaka 2020, jamaa na wanaharakati wamesema wengine 6 wamejeruhiwa vibaya katika shambulio hilo ambalo wamelaumu polisi kwa mlipuko huo. Aidha, milipuko hiyo ilitokea katika eneo la Cité Soleil ambayo inadhibitiwa na Viv Ansanm, muungano wenye nguvu wa genge ambalo Marekani limeutaja kuwa shirika la kigeni la kigaidi. Inaaminika kuwa shambulio hilo la ndege zisizo na rubani lilikuwa likimlenga mshukiwa ambaye ni kiongozi wa genge hilo Albert Stevenson anayejulikana kama Dojuma, ambaye alikuwa akijiandaa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mtandao wa kitaifa wa ulinzi wa haki za kibinadamu wa Haiti ulisema kwamba Stevenson alikuwa akisambaza zawadi kwa watoto wakati shambulio hilo lilipotokea. Mmoja wa viongozi wa Viv Ansanm anayejulikana zaidi kama Barbecue ameapa kulipiza kisasi juu ya vifo hivyo. Aidha, Roman Crew, mkuu wa kitengo cha uangalizi wa Haiti katika mpango wa kitaifa wa kupambana na uhalifu wa kimataifa uliopangwa, amesema shambulio hilo linazua maswali ya dharura ya uwajibikaji, huku akiuliza ni nani atachukua jukumu la shambulio hilo na kuongeza kwamba shambulio hilo litaimarisha tu muungano wa magenge dhidi ya serikali. Mtandao wa kitaifa wa kutetea haki za kibinadamu umesema raia watatu na washukiwa wanne wa genge hilo waliuawa katika shambulio hilo, huku watu 7 wenye silaha wakijeruhiwa. Kikosi kazi kipya kilichoundwa mapema mwaka huu kinafanya kazi nje ya uangalizi wa polisi wa kitaifa wa Haiti na kinatumia ndege zisizo na rubani. Haiti iko katika hali mbaya ya ukosefu wa usalama huku magenge yenye silaha ya kudhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu ikishambuliwa. Inasadikika kuwa shambulio hilo limetokea wakati wa kampuni ya usalama Vectus Global inayomilikiwa na aliyekuwa mwanajeshi wa jeshi la wahamiaji wa Marekani Erik Prince ikitaja kupeleka karibu watu 200 nchini Haiti kama sehemu ya mkataba wa mwaka mmoja wa kukomesha ghasia za magenge hayo. Na hii ni tmedia Two, tunaendelea kuleta habari mbalimbali zinazoendelea kujili ndani na nje. Cha kufanya subscribe, like na kushare. Langu jina ni Lois Skila.